Mambo vipi mtazamaji wa The Walking Bridge, natumai uko poa kabisa. Mimi hali yangu iko shwari, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima na mpaka sasa naongea na wewe. Niko Prezzo Ice Cream maeneo hapa Riverside jijini Dar es Salaam, mahali unapoweza kupata ice cream bomba, lakini pia chakula wakati wowote. Na leo niko na ndugu yangu, my brother ya mwanaharakati wa masuala ya kijamii, siasa na haki za binadamu. Ni mtu ambaye kiufupi yuko full combat na anajidhatiti kabisa kuweza kutoa mchango wake kwa jamii. Si mwingine ndugu yangu Nathan Paul. Hii ni mara ya pili kuwa naye ndani ya The Walking Bridge. Awali nilikuwa naye tukizungumza kuhusu brand yake ya Hot Dream, na leo tutazungumza mengi zaidi kutokana na kwamba ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine tunaweza kujifunza mengi kutoka kwake. Nathan, mambo vipi?
Safi, habari.
Karibu sana The Walking Bridge tena.
Asante sana.
Ya, niko naangalia kama unyama umepoa. Ungekula Hot Dream ingekaa poa zaidi.
Tulifanya mara ya kwanza na Hot Dream, saizi sio mbaya, nikawa sina Hot Dream.
Sawa sawa.
Ndio.
Hot Dream inaendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia Hot Dream inabamba.
Ndio.
Inaenda vizuri.
Sasa hivi naona umeenda mbali zaidi. Ulianza na kofia, ukaja t-shirt, sasa hivi nimeona tena umekuja na pullover. Naona pia una tetesi tetesi za mabegi. Si mbaya kama utakuja na viatu.
Yes, ndiko ninapofika. Lengo ni nini? Lengo ni Hot Dream kuwa the best, sio Afrika. Nataka siku moja uje umuone Chris Brown kavaa Hot Dream.
Ndio.
Yes, na itafika siku.
Mauzo yakoje? Na unajua brand ziko nyingi, watu wengi wanaanzisha brand. Kwa nini brand yako inaendelea kukua na wewe pia unaendelea kubuni vitu vipya ndani ya brand?
Ukizungumzia Hot Dream ni brand ambayo ni motivation and inspiration. Mtu yeyote anaweza kuivaa. Kwa hiyo hichi ni kitu kimoja ambacho kinafanya watu waipende. Yaani mtu wa dini yoyote, kabila lolote, lika lolote anaweza kuivaa. Shehe anavaa, padri anavaa, mchungaji anavaa, msela anavaa, asiye msela anavaa. Kwa hiyo imefanya kuwa inspiration kwa mtu yeyote kuweza kuivaa, na nashukuru mapokezi ni makubwa sana mpaka nje ya nchi nimeuza.
Yes. Hizo umefika wapi?
Kama mara mwisho nilivyokuambia, nimepeleka Kenya, nimepeleka Zambia, nimepeleka Ujerumani, na Mungu akijalia mwezi wa 9 mwakani inaenda Paris.
Bado mimi sijaacha kukuhesabia hesabia zile piece. Nikiangalia tumeuza piece kadhaa, najua piece moja wanauzaje, japo sijajua sasa hivi kwenye kofia unazitoaje.
Kofia ninazitoa nyingi, natoa ni kwa oda, ila katika kutoa kwa oda ninaacha kama emergency kama kofia 20 tu kwa watakao kuwa wanapiga simu kwa dharura.
Yeah.
Yes.
Twitter nakufuatilia pia mwanangu. Unajua Twitter kule umekuwa ukiweka vitu vya hamasa sana. Unazungumzia siasa, unazungumzia maisha, unazungumzia jamii, unazungumzia malezi, unazungumzia mapenzi, kila kitu yani katika kutoa mitazamo tofauti tofauti. Kwa nini umechagua sana Twitter kuweza kuwa unatoa mawazo yako?
Na anasema kwamba sadaka njema ni kuikomboa jamii. Naamini njia ambayo mimi nayo, mimi sijafikia hatua ya kuwa public speaker, kuitisha mkutano wa kisiasa, wa kuitisha semina nikazungumza na vijana. Kwa kuwa naamini kwamba Twitter ni platform ambayo inaweza ikanisaidia mimi kufikisha ujumbe kwa vijana. Watachukua screenshot, wataposti Facebook, wataposti Instagram, wataposti WhatsApp. Kwa hiyo nimetumia Twitter kama platform ya kwangu kuweza kufikisha ujumbe na kusaidia jamii yangu. Sadaka njema ni kuikomboa jamii, kwa hiyo naitumia Twitter kama platform ya kuongea na jamii yangu.
Ndio.
Yes.
Followers wako wanafika zaidi ya 10,000.
Yes.
Ya na mfano kama mimi tangu nilipoanzisha Twitter yangu sasa nina followers 250 tu, yani mpaka inanikatisha tamaa. Lakini watu wengine wana followers mpaka laki, unadhani utofauti wa mimi na wewe kuwa na followers wachache kiasi hiki na wewe umekuwa una followers wengi, ni sababu gani ambazo watu wanaendelea kuvutiwa kila siku na maudhui yako?
Yani kwanza kitu kimoja, Twitter Ni kama jamii, ni jamii kama ilivyo jamii ya mtaani. Ni lazima uchangamane na watu, uwepo unachangia mada na kushirikiana na wengine, na pia ufahamu sio kila kitu ni lazima utashiriki Twitter. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utachangia, vile vitu vitakavyochangia katika majibizano, katika kurumbana, kupo kwa hoja, vile ndio kutavutia watu. Kuna mtu utaingia kwenye tweet ya mtu, utakapochangia kuna mtu atapenda yale majibu yako. Akishapenda yale majibu yako ndio atakuja akufollow. Kwa hiyo ni kama tu jamii ya mtaani, lazima uchangamane na watu wengine na uchangie mada tofauti tofauti. Lazima ujue engo yako, utasimama ni wapi. Yes.
Kumbe yani kama vile watu ukitoa jambo watu wakalielewa kwamba oh, mbona hiki kitu alichosema kama cha ukweli, then wanavutiwa kwamba ngoja tuendelee kuendelea kumsikiliza huyu mwana.
Yes, ndio hivyo hivyo. Na pia nafikiri tu jina lenyewe handle unayotumia ya Fikra Pevu, wanajua kweli Fikra Pevu zipo. Ngoja tumfollow.
Uliamua kutumia Hot Dream.
Yes.
Fikra Pevu unaona ilikuwa kubwa sana, kwa nini ukaamua kutumia?
Fikra Pevu sikutaka kuitumia maana niliwaza kwamba Hot Dream kuna siku itakuja kwa foundation. Kuna siku itakuja nitembee kwenye mavyuo, itakuja nitembee mashule. Kwa hiyo niliona Hot Dream ni the best kuliko Fikra Pevu, maana lengo langu ni kwenda kimataifa. Nafikiri Fikra Pevu isingeenda kimataifa kama Hot Dream. Yes.
Inawezekana unachosema Nathan, lakini labda ni challenge tu kwamba Hot Dream ipo kwa Kiingereza, Fikra Pevu ipo kwa Kiswahili, labda unaona kitu kikiwa Kiswahili Swahili hakiwezi kupenya. Ndio.
Hapana, ile hata kwa Kiswahili kinaweza kupenya, ila Hot Dream imebeba maana kubwa kuliko, yani ina contact, ina themes nyingi ambazo zimebebwa kuliko neno Fikra Pevu. Kwa hiyo ile Hot Dream imebeba vitu vingi sana pale kuliko Fikra Pevu, na ndio maana nikaona kwamba Hot Dream itapenya zaidi kimataifa.
Sawa sawa. Sisi nikulete sehemu nyingine, naona unakuwa ukizungumzia mambo mengi ya kisiasa na naweza kusema kwamba mbali na mambo mengine ya kijamii unaozungumzia, mambo ya kisiasa yako mbele zaidi, ni tofauti na vijana wengi nchini. Unadhani kwamba vijana wanaweza kuwa na ushiriki mkubwa zaidi au ni gap gani ambalo ushiriki wa siasa kwa vijana nchini Tanzania lipo?
Gap lipo ni kubwa, vijana wameachia wazee siasa, na ndio maana ukisikiliza kila kiongozi anaposimama analalamikia vijana, anakuambia vijana hivi, vijana hivi, vijana hivi. Ni kwa ajili ya nini? Vijana tumeshindwa kutambua nafasi yetu. Sehemu yoyote ambapo vijana mabadiliko yalifanyika ni vijana waliamua. Vijana asilimia kubwa tumeacha siasa, na walioamua kushiriki siasa wamekuwa ndumbila kwili, sio watu wa kuongea ukweli, wamekuwa tunawaita chawa. Kwa vijana kuto kusimamia ukweli, kuto kusimamia haki zao, ndio inaleta hili gepu kubwa la vijana kwenye siasa. Tunaachia wazee. Kuna nafasi za wazee, unashangaa mzee wa miaka 70 bado yuko bungeni, wakati tunasema tupo kwenye ulimwengu wa dijitali. Mzee aliyezaliwa miaka 60 hawezi kwenda na dijitali ya miaka 2025.
Na mtazamaji wa The Walking Bridge, hii ni ZOGO na Nathan Paul, ndio naye anapiga naye zogo kujua mawili matatu na mengi ambayo ameweza kuyazungumza. Natumai umeweza kujifunza mengi sana kutoka kwake. Na sasa Nathan, bado ulikuwa bado hujazungumzia jambo moja hapa, yani ni mabadiliko gani ambayo wewe unatamani Tanzania iweze kuyafanya ili kuchochea mabadiliko ya kijamii, kisiasa na kiuchumi?
Mabadiliko makubwa ambayo tunatakiwa tuyafanye, inatakiwa tufanye mabadiliko kwenye system ya elimu. Ukibadilisha, kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ili kujenga taifa ni lazima uguse elimu. Kwa hiyo mabadiliko makubwa yanatakiwa tuyafanye katika elimu. Hizi habari za kwamba mtu anaenda kusoma habari za Kinjekitile Ngwale, mtu anasoma masuala ya kishazi alafu anarudi unamwambia akajiajiri, anaenda kujiajiri kwenye system gani? Kwa hiyo ni lazima tubadilishe system. Kwa mfano, unaweza ukasoma masomo kama masuala ya kompyuta, masuala ya technology, tukaweka ni masomo ya lazima kama ilivyo civics, kama ilivyo DS.
Tukaweka ni masomo ya lazima kuanzia primary mpaka vyuo vikuu. Kwa tukishabadilisha mfumo ndio itatuletea mabadiliko kwenye sekta zote za kijamii. Kwa ni lazima tubadilishe mfumo wa elimu, tuache kung'ang'ania habari za kishazi huru na kishazi tegemezi. Baada ya kumaliza chuo inaenda kujiajiri nini? Kwa tuje kwenye mfumo wa teknolojia.
Ndio.
Yes.
Mrisho Mpoto kwenye moja ya nyimbo yake nadhani kama sio samahani wanangu, ilakuwa labda ni waite, alisema kwamba anawaona kwenye ile nyimbo, anasema nawaona watoto shuleni wakiuza maandazi ya mwalimu, wanapokezana leo hawa kesho hawa. Sio kama anawachongelea walimu, lakini kama mkiona inafaa ingize kwenye mtaala, yaani kwamba ile mchezo ule wa wanafunzi kuuza mandazi ya walimu na nini, hayo yote hayo yaingizwe kwenye mtaala. Unadhani ni kitu gani ambacho yeye Mrisho Mpoto alikuwa anakiona?
Issue ambayo Mrisho Mpoto alikuwa anazungumzia ni swala la uchumi, kwamba wanapomaliza hawa watu lile, alikuwa na hoja nzuri. Kwa hoja nzuri aliyokuwa anazungumzia ni swala la biashara. Kwa somo la biashara, masuala ya uchumi tungeliingiza kama somo la lazima, ili huyu akimaliza tumwambie akajitegemee. Inasikitisha kusikia profesa anayefundisha biashara au uchumi hamiliki biashara yoyote, anategemea mshahara.
anategemea mshahara,
Kwa hiyo Mrisho Mpoto aliona kwamba hawa wanaweza kusoma wakausoma huku wanauza mandazi, ina maana kwa nini tusiliweke somo kama somo? Kwa hiyo ndio tunarudi kwenye hoja ya msingi, lazima tuweke uchumi, japo Mrisho Mpoto 2005 ukimleta na Mrisho Mpoto wa 2023 watagombana sana, watatoa na damu.
Yeah, kwa kweli mimi kwa namna ambavyo nilikuwa namjua mziki wake na sasa ni tofauti, labda ni mabadiliko. Wewe mwenyewe umekuwa ukizungumzia namna ambavyo watu hawapendi kuona ukifanya tofauti na ambavyo wao wanategemea ufanye. Unafikiri ukiwa kama binadamu kikawaida, unawezaje kupambana na force kutoka nje kuhusu maisha yako wewe binafsi?
Ni lazima kuna kitu kinaitwa nasema self discipline. Fid Q alishawahi imba akasema kwamba miluzi mingi ila jibu asipotei. Akimaanisha ni nini? Force kutoka nje ni nyingi sana. Kwa hiyo hata miluzi ile inapokupigia ni mingi, ni lazima uwe na ile self discipline. Ukishakuwa na self discipline utajua mimi nataka nini. Ukishakuwa na mimi nataka nini, kwa force kutoka nje hautaziruhusu, utajua ninachokitaka.
Sawa sawa. Sasa labda kwenye jambo lingine ningependa kujua, tumezungumza mambo mengi of course, yeah, na labda watu kama nilivyowatambulisha mwanzo, niliwaambia wewe ni mzee wa siasa, jamii, uchumi na mambo mengi ya kijamii. Wewe unadhani ni mwanamke gani ambaye hauwezi kabisa kudate naye?
Umenifurahisha ndugu yangu. Unajua nusu ya akili ya mwanamke, yani nusu ya uzuri wa mwanamke ni akili yake, afu nusu hiyo ndio tutaanza kugawana. Kwa mwanamke ambaye mimi siwezi kudate naye ni mwanamke tegemezi ambaye ameshindwa hata kuwa na kibiashara, yani mwanamke tegemezi, maana nusu ya uzuri wa mwanamke ni akili yake. Kwa hiyo nikishaangalia akili yake, mwenye akili mbovu siwezi kudate naye. Kwa hiyo nusu ni uzuri, nusu nyingine ndio tugawane.
Mitandao ya kijamii unaweza ukasema kama ina distort mind au sisi kutaka wewe kutaka kwamba mwanamke naye awe na uwezo wa kujitegemea ni kuleta usasa zaidi kuliko uzamani, na wapo labda ambao wanasema kwamba mwanamke aendelee kulelewa, labda wanang'ang'ania uzamani, kwa sababu utaona kwamba bado hamasa katika mitandao ya kijamii ni kwamba mwanamume ahakikisha anamhudumia mwanamke wake, na wanawake nao wanasema nihudumie au nipe pesa, nipe pesa. How do you see mwanamke ambaye anapenda pesa, unamchukuliaje?
Kwanza nipende kuambia mwanamke ni motivation kubwa sana katika utafutaji. Yaani ukitaka ufe maskini, date na mwanamke ambaye hapendi pesa. Kwa mwanamke ni motivation kubwa sana ya kutafuta katika utafutaji wa pesa. Napokuja kuzungumzia mwanaume unatakiwa kumhudumia mwanamke. Lakini napozungumzia kuwa mwanamke naye anahitaji kuwa na chanzo cha mapato.
Kuna leo na kesho. Leo hii mimi nimepumzika ndani, imetokea bahati mbaya ninaumwa. Je, wale watoto tutahudumiaje kama mwanamke nimemfanya huwa ndani? Kwa kumwambia mwanamke, kumfundisha kuwa na chanzo chake cha mapato, sio kwamba ninakimbia majukumu ya wanaume. Majukumu yapo pale pale ya kama mwanaume tunaihudumia familia, lakini tunamtengenezea leo na kesho. Mimi nikitangulia, akiwa na uwezo wa chanzo cha kipato, anaweza akalea familia.
Unafikiri kwa nini watu wanafikiria kwamba ni lazima wewe utatangulia yani? Ukiangalia hata katika viongozi wa serikali nafasi za juu, yani wa jinsia ya kiume ndio wametangulia. Pole.
Na unajua ukizungumzia issue ya life expert ya mwanaume, Yes, status ya mwanaume ipo juu zaidi, na familia nyingi mwanaume ndio huwa anaoa mwanamke ambaye kamzidi umri.
Expectancy, yeah.
Kwa hiyo unakuta kaoa ambaye amemzidi umri, kwa hiyo unategemea kwamba ndio mara nyingi, japo hatujui anaweza
Yeah. Unaweza mbona akawahi kufa akamwacha mke, kumbe alioa mwanamke ambaye ni mdogo, yeye umri wake ni mkubwa na amekufa wakati wake.
Na wanaume tunapitia mengi ese. Tunapitia mengi sana.
Ndio. Labda ni kitu gani ambacho ungependa kukisema kwa jamii juu ya yote ambayo tumezungumza, hususan katika masuala ya kisiasa, kijamii, na mambo mengine mengi ambayo tungezungumza, ningependa kujua kile ambacho ungependa kukizungumza kwa kumalizia.
Nipende kuiambia jamii yako, ukiwa na kitu chochote cha kuongea kuhusu jamii yako, tuache kuwa na jamii, yani jamii ya kinafiki, jamii ambayo haitaki kuzungumza ukweli, tuwe tunapakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Tuwe ni jamii yenye kuambizana ukweli, jamii yenye kuhoji na kuuliza, isiwe jamii ambayo imekaa kibubububu. Jamii ambayo imekaa kibubububu haifai. Kwa hiyo tuwe na jamii ambayo ya kuhoji, kuhoji kiuchumi, kuhoji kisiasa, kuhoji kila sehemu, tupate kusaidiana na kupata kufikia ndoto zetu.
Amesema kwamba tuwe na jamii ya kuhoji, lakini wakati mwingine ukihoji unaonekana mjuaji. Hao ndio ambao tunaweza tukajifunza kutoka kwa ndugu yetu Nathan. Nimezungumza naye mengi katika masuala ya siasa, jamii na kile ambacho ameweza kukizungumzia mara ya mwisho kwamba kila mtu ana wajibu wa kuhoji juu ya jambo lolote, lakini amesisitiza juu ya kusaidiana. Watu sasa hivi katika jamii wanajali tu kuhusu wao wenyewe, lakini wapo watu ambao wanahitaji msaada wa namna moja ama nyingine, hata msaada wa hugs, kuwa hug, kupewa hamasa, kuombewa is okay, ni msaada mkubwa sana, lakini watu wamekuwa wakistep down na kusimama wao wenyewe. Hii ni The Walking Bridge, nilikuwa na ndugu yangu Nathan Paul. Usisahau kusubscribe, like na comment. Asante sana, langu jina ni Saidi Ramadhani.